Pale unapojisikia kuna maumivu yote.
Yaani kuanzia miguuni moto
Wewe jini unayemtesa. Wewe jini unayemtesa mama huyo. Hebu mleteni mbele. Be free in Jesus' name. Sema asante Yesu. Tembea kwa kwa sio mwili wako. Tembea haraka sio mwili wako. Rudi. Jikague mwili wako unasikia sasa. Tofauti nini? Au una tofauti? Kama unajisikia uko vile vile sema. Kama unasikia una tofauti sema. Unasikia mwili wako?
naendelea vizuri,
Toa sauti.
naendelea vizuri.
Tofauti nini ulio nayo unaisikia?
Sauti nasikia humu.
Moto wa Mungu ukuteketeze. Moto wa Yesu ukuteketeze. Kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake, kwenye meza yake, kila anapofanyia shughuli zake. Naua dawa zote kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani unamtesa huyu mama?
Hadi kaparalyze ndio tunataka.
Eh? Unataka nini?
Tutavunja kiuno.
Mnapenda kiuno.
Ndio.
Mnataka nini?
Tunavunja kiuno kaparalyze.
Mnataka paralyze.
Ndio.
Kwa nini mnataka paralyze?
Kanajishughulisha kila kitu na sisi tunakuwa tunafunga kila kitu lakini hakatulii.
Sasa kama mnataka paralyze hapo mnalia, nani mmemvunja? Mmemvunja kiuno.
Ndio.
Mmemvunjaje?
Hakatulii, tulishaharibu kila kazi lakini kanajing'ang'aniza tu kila kazi, kila kazi kama tu. Kama tu hatutaki. Tunataka tumwekee aibu.
Mnataka kumwekea aibu.
Hey, ndio.
Kwa hiyo sasa anafanya nini?
Kanajishughulisha na kulima baada tulivyoharibu maduka, magari, kila kitu. Na sisi tunacheka tu, tunacheka tu. Kenya tunatembea sasa tutafikiri kambwa tu. Kaivo hivi. Na ndio tunataka.
Subiri. Kwa hiyo magari yaliyoibiwa, walipokuwa na magari ya kutumia na nini mkachukua?
Ndio.
Na manyumba ya kupanga mkachukua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ameanza kulimalima.
Ndio.
Kwa sasa nataka hivyo mviharibu vyote.
Ndio.
Kwa nini nataka mharibie?
Basi tu.
Mko wangapi?
Lazima ujue.
Unijibu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tamka mko ngapi? Sasa ujinga. Tamka mko ngapi? Mko ngapi? Tamka.
Unatuchoma.
Mko ngapi?
Unatuchoma.
Nijibu. Jibu kwa swali yake. Yesu anataka ajue. Mko ngapi? Tamka mko ngapi? Moto wa Mungu kuteketeza. Fire kwa Roho swali yake. Fire! Fire! Kwenye macho, fire kwenye mabega. Fire! Mko ngapi? Mko ngapi? Moja.
Tulishasema kwenye ndoa hakai.
Sawa, mko wangapi?
Tulishasema tuko wawili tu.
Mko wangapi nijibu? Mko wawili.
Ndio.
Nani nani?
Mama mkwe ndio hivyo nimesema, mama mkwe nimesema simtaki na simpendi nina kwa mwanangu. Unielewi?
Hawezi.
Ndio.
Kumbe wewe aliyemfilisi nyumba yao ni wewe.
Ndio.
Mwanzo mimi.
Ndio. Ndio. Mwanaume anamng'ang'ania, namng'ang'ania wa nini?
Watu wanakuwa
Na kanashaka na kila mtu.
kwa
Ila hatukataki mema.
Kwa hiyo magari wanakusubiri.
Kana upendo na kila mtu.
Hebu mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Zaidi ya kumi.
Ndio.
Na magesi yote.
Ndio.
Wewe ndio umemaliza.
Ndio.
Na nyumba zima zipangishwaje?
Hazipangishwi kwa sababu anampa mwanamke, mwanamke hataki anipe hela, mimi mwanae nilimzaa mwanangu. Sasa mwanamke anakuwa anasimama kama nani na wakati nilionyesha mimi?
Ni wawili. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo mmoja mmoja anaingia kwenye damu anaoga, anatekeleza mimea yake anafika. Hebu msogeze hapa, msogeze.
Hata kukaa na raha.
Hebu nikuulize.
Analinyura seni kila wakati, kila wakati, lakini hawezi. Hawezi.
Hawezi kuendesha gari tena.
Hawezi mpaka mwanangu amwachie. Labda na penyewe tuko naye kwa sababu anajifanya na upendo. Maombi kwa sana, lakini kila siku tuko pale pale.
Na hiyo nyumba, huyo mtu anayefungua milango nyumbani, mtu anafungua mlango anakutana na mtu, mara mtu amehamisha mizigo ndani ametoa nje, huwa ni nani?
Ndio. Watu wangu na watuma. Watu wangu na watuma ili wamkoseshe usingizi na amani. Ndio.
Nasikia kuna mgeni alikuja akapokelewa mizigo. Baadaye mizigo anakuta asubuhi nje.
Ndio mdogo wake alikuja nasema hatutaki sasa, mimi simtaki, anataka wadogo zake, ndugu zake, sitaki. Sitaki. Akampa duka, akafilisi. Mume wake siku akataka kumuona kuingia polisi, ila shukuru alikuwepo baba mmoja ndio usiniulize mengi. Sawa.
Kitaeleweka. Sasa hebu kuulize swali lingine. Wewe mama mkwe, wewe unaitwa nani?
Agnes.
Agnes.
Ndio.
Najua kama unajiamini kwa uchawi.
Ndio mimi.
Unajiamini sana.
Ndio.
Hebu mwacha tembee tuone.
Ndio.
Mwacha tembea kwa kweli.
Na katoto kake kamboni kajukuu nimekaruka kanaenda Dar es Salaam kana tupatapa tu. Hapana kazi kamefukuzwa. Kauliza kama mama yake hapo. Chungu. Chungu. Ndio.
Hebu tembea kiasi nione. Tembea wewe unajua mchawi, cheki mchawi. Cheki tena unajidai. Cheki mchawi. Eh? Ukisharoga watu wanajidai hivyo. Hebu ukiona kanaendesha gari aka huwa unachukiaje?
Yaani nachukia. Kuna kipindi kalikuja kalikuja na gari eti kananibeba.
Eh?
Nikaingia tu kwa yana tu nikaingia kwa fitina.
Wewe tuambie. Mtu anapanda gari yako kama mtu anapanda gari.
Yaani nitamuonesha tu, nitamuonesha tu, nitamuonesha. Hawezi.
Unajua kama mtu wa Mungu.
Wewe ni mtume wa Mungu. Ni kweli nakujua.
Mnanijua.
Nikwambie.
Wewe unaishi wapi?
Nikwambie.
Unaishi wapi?
Sio halali yako ya kujua mimi naishi wapi.
Nitie unajua unaishi wapi? Wapi?
Sio halali yako.
Unakaa Mwanza, unakaa wapi?
Ndio.
Unaishi wapi?
Kwa siasa nipo hapa. Nimekaa. Alafu anakaa nyumba nzuri kama ile na anijengea kiduku. Ni mwanae uchungu nilibeba ninunulia kiduku. Mimi nataka kwenye nyumba ya vile. Haiwezekani.
Wewe mwache. Sasa umeita mtume wa Mungu. Angeita tu baba sasa pata shida. Sasa wewe mtume wa Mungu, mtume wa Mungu unapambana. Ndio katika